E bana, mfuatiliaji wa chaneli hii, ni kuombe kuwa kama hujasubscribe uweze kusubscribe uweze kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, lakini pia usisahau kucomment, maana mawazo yako tunayafanyia kazi. Tuna watu wanasoma, wengine wanayafanyia kazi pia kama sisi kama team, lakini usisahau kushare ili na mwingine aweze kupata habari kama hizi. Sasa kwa wale wapenzi wa series, nimekuletea leo hapa series moja. Sasa hii series ni ya kibongobongo, inaitwa Big Boss, imeandaliwa na Clam Vevo pamoja na timu yake. Sasa kwa ufupi sana, movie hii iko kama hivi bana. Unajua kwenye maisha kuna utafutaji, watu wanapambana sana waweze kuwa matajiri, watu wanapambana sana, wanaochukia sana umaskini. Sasa bana, katika hii movie inajaribu kutuletea visa ya kwamba si kila aliyefanikiwa ukazania kafanikiwa hivi hivi. Kuna siri kubwa sana katika mambo ya mafanikio ya kila mtu. Mtu anaweza akakwambia mimi nimefanikiwa nilikuwa nauza karanga, mimi nimefanikiwa nilikuwa nauza mbuzi, kumbe huwezi kujua kilichoko nyuma. Si unajua mafanikio yana siri. Hakuna mtu anaweza kwambia yeye amekuwa tajiri moja kwa moja kwamba nimefanya hivi nimefanya hivi nikawa tajiri. Sasa hii movie ya Big Boss wamejaribu kutuletea mambo kama haya ambayo yanaonyesha ya kuwa namna gani utajiri ambavyo watu wanafanikiwa. Sasa wameonyesha utajiri ambao mtu anapata utajiri kwa njia ambayo sio rasmi sana. Anawezekana mwingine akaua akapata utajiri, wanaita ndagu au kwa habari za kifrimason au za kiuchawi, whatever the case it, kikubwa ni kufanikiwa. Sasa kwenye hii movie kuna watu ambao wanatamani sana mafanikio. Sasa siwezi nikawasema majina na kutaka wewe uende ukaitazame hiyo movie Big Boss. Sasa hivi ipo ni episode ya 43 ya series namba 2 ya iko pale. Sasa bana, iko hivi, kuna mshikaji mmoja, si nimesema siwataji majina. Huyu mshikaji mwanangu kafanikiwa sana kimaisha, ana bonge ya nyumba, ana fedha nyingi, anafanya anachokitaka, vurugu ni nyingi. Sasa masharti ya huyu mtu bwana yalivyo, yeye kapewa sharti la kwamba kusaidia ndugu zake, lakini anawaua. Anapowaua ndipo anapopata fedha, ndio masharti aliyopewa. Umeelewa sasa? Ndio masharti ya huyu mtu aliyopewa. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba ndugu zake wana maisha magumu na yeye ndo tajiri pekee. Kwa hiyo kinachofanyika, ndugu zake wakipatwa shida wanakuja kwake, na huyu jamaa ana element fulani hivi kama za shoga shoga, lakini ana pesa kibao, ana enjoy yale maisha ya bata, au sio? Ndugu zake wanaenda pale, wanafika bana, tunakwama hivi, anawapa hela, tuna shida hii na hii, anawapa hela, lakini wanashangaa kila kukicha, ndugu anakufa, ndugu anakufa, ndugu anakufa, yeye yeah, anaendelea, lakini pia yeye hawezi kuhudhuria kwenye ule msiba. Hata mdogo wake mmoja alifariki, lakini yeye hakuhudhuria kwenye msiba, anatoa pesa, maisha yanaendelea. Sasa kuna mshikaji mmoja hivi yeye ana bleach fulani hivi kichwani black hivi, huyo mshikaji ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo kinachofanyika, babake akamshinikiza, bana, una mwanangu, unatakiwa uoe, hela ulizonazo hizi unatakiwa uwe na mwanamke. Jamaa akamwambia baba, mimi bado nitaoa, lakini baba akafosi sana mchizi kuweza kuwa na mke. Kwa hiyo jamaa akaoa tuseme, sio akakaa na mwanamke ndani, lakini masharti yake yeye hawezi kupiga mzigo kule, mzigo uko chini. Hayo ndo masharti aliyopewa. Kwa hiyo mambo akaweka mwanamke ndani, wamekaa na mwanamke ndani, wamemaliza zile siku 7 za mwanzo, jamaa hajamgusa hata mwanamke, anamwonea aibu. Kuna muda anatoka bafuni anamwambia geukia huko nivae, umeelewa? Umeona kitu kama hivyo. Siku 7, siku 14 jamaa hajagusa mwili wa mke wake. Sasa yule mwanamke anadai yeye ni mwanadamu, ana hisia, kwa akaona kilichopo hapa ni mtafute ex wake. Akamtafuta ex wake, wakaongea wakafanya kule mtaani, lakini akaona haitoshi, akamleta ex wake kwenye nyumba ya mme wake, lakini akamtambulisha mme wake kwamba huyu ni nani? Huyu ni kakaangu. Bonge sana la movie inaitwa Big Boss bana. Sasa kilichofuatia mama yake na yule mwanamke amekuja kwenye lile jengo, akamkuta yule mkaka, akamwambia kwa nini unataka kuharibu ndoa ya mwanangu? Nitakufanyia kitu kibaya. Lakini jamaa kaishashtukia na yule mwanamke ana mimba na mimba ni ya yule jamaa, jamaa yule ana kiduku fulani hivi kichwani. Yes bana, kwa vita inaelekea sasa patamu. Jamaa anajua mimba ni ya kwake, lakini mimba ni ya yule, lakini pia kasikia maneno maneno aliyokuta wanaongea bana, hilo iko hivyo. Sasa kuna mshikaji mmoja pia katika mafanikio yeye aliyoyapata Yeye anatakiwa atembee na wake wa marafiki zake, wake wa ndugu zake. Kwa hiyo kinachofanyika pale, yeye anatembea nao, ndio pesa zinaongezeka au utajiri wake unakuwa imara. Bana, jamaa kweli limekula sana, mashemeji wale wa manifongo limekula sana. Sasa nchi inavyokwenda, mchizi mama yake anamtafutia mke aliyeshika dini. Sasa ndo movie inaelekea pale nani 43. Kwa hiyo usikose kuweza kufuatilia vipande vinavyoendelea kuweza kujua. Sasa kuna mshikaji mmoja, yeye kazi yake alopewa yeye ni kulala na nyoka ndani, lakini ana mke ndani. Sasa analala na nyoka, kuna muda anamtoroka mke wake, anaenda kwenye kile chumba cha siri ambacho hakifunguliwi, anaingia mle ndani, anafanya mambo na yule nyoka. Sharti aliopewa huyu jamaa, yeyote atakayeingia kwenye kile chumba anapoteza uhai. Mama yake siku moja kielele chake sijui tuseme, akaingia kwenye kile chumba akaenda mazima, mdogo wake akaenda mazima. Kwa sharti la kile chumba upasi kuingia, ila mama yake na dada yake walikiuka wakaingia kwenye kile chumba, yakawatokea kiwatokea. Lakini mchizi nini, mali zinaongezeka, anazidi kutafuna pesa. Yote ni katika kutafuta utajiri. Kwa watu mle ndani kwenye ile movie, kila mtu ana visanga vyake, kila mtu ana visanga vyake. Kuna mwingine naye ndo anaanza kujitafuta. Kwa hiyo kama hujaitazama hii movie, niombe uweze kuitazama. Wale wote wenye tamaa za kufanikiwa kwa njia za mkato, kumbuka shortcut is a long cut bana. Kama huja subscribe channel hii, endelea kusubscribe uweze kuwa kwanza kupata matukio kama haya. Hiyo movie inaitwa Big Boss, imeandaliwa na Clam Vevo pamoja na timu yake bana, inapatikana YouTube katika channel ya Clam Vevo. Lakini pia usisite kuweza kumfuatilia jamaa mmoja anaachia mamuvi hatari sana. Kuna movie moja inaitwa Warret, anaitwa Kenny Ukiz, Kenny Ukiz bana, huyu jamaa ni hatari sana, anachiaga short movie za dakika 5 lakini zimebeba bonge ya story. Lakini pia usisite kwenda kuzitazama movie zake pale, wewe andika Kenny Ukiz utapata pale mizigo yake bana. Endelea kufuatilia BEST NASSO TV iweze kuwa kwanza kujipatia matukio kama haya. Ciao, tukutane tena wakati mwingine, nikuambie ni movie gani itakuja kusimulia ya kibongobongo mahali hapa. Usikae mbali. Shout out.